Dakika zikiwa zina katika 22 baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Definitely hii ni Maisha Asubuhi, Zullynashugaboy, na hatari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. Tutakuwa tunaingia katika bunge la maisha, tutajadili mengi sana na tumejuana kwa muda mrefu by the way, mgeni wangu ndani ya studio, na saizi anakaa katika afisi ya rais, yeye ndo mshauri wake wa maswala ya kisiasa, na si mwingine tuko naye ndani ya studio zetu za radio zaidi ya radio, Mheshimiwa Karisa Nzai Mnyika. Karibu sana mwenehu ndani ya studio.
Asante sana, asante sana Zul. Baada ya siku nyingi.
Siku nyingi sana.
Aha.
Na kwanza kabisa congratulations kwa kuweza kuchaguliwa kuwa mshauri wa rais katika maswala ya kisiasa.
Shukran, shukran, asante.
Alright, so taanza hapo tu. Alikupigia simu akakwambia nataka wewe ndio ukuwe mshauri wangu wa maswala ya kisiasa, ama kuliendaje endaje?
Kwanza yeye ni rafiki yangu.
Okay.
Kando na mambo ya kisiasa na yale yaliyoko, yeye ni rafiki.
Naam. Aha.
Na unajua rafiki yako tulikubaliana siku nyingi sana na tukaanza kupanga panga hii mambo ya chama, nikawa National Organizing Secretary.
Naam. Ni kweli.
Unajua mtu hawezi kuambia kwamba wewe nataka uwe National Organizing Secretary kama si rafiki yako, kwa sababu sasa kwa masuala ya chama chetu cha UDA.
Ni kweli. Naam.
Basi nikawa tuko hapo tukapanga panga tukaendelea mpaka tulipochukua serikali, watu wakapangwa, mawaziri wakawekwa, ma PS wakawekwa, watu wengine wakawekwa.
Mhm. Naam. Naam. Aha.
Si tukangojea na tukawa tunaangalia tu.
Naam.
Sasa unajua mtu ni rafiki yako, huwezi kumfuata kila siku unamuuliza kwaendaje.
Ehe.
Tukionana kwa shughuli ananiambia Karisa, wewe usijali bwana, tuko pamoja, tutaipanga hii.
Ehe. Ehe. Naam.
Mwisho wa kwisha akaniambia basi nimekupanga mahali, nataka uwe hapa, tuliyefanya mambo ya siasa, sasa nataka tupange hii kazi pamoja.
Okay. Aha. Naam.
Sasa katika masuala ya kisiasa, katika ofisi yangu wewe ndiwe.
Ehe. Okay.
Sasa Karisa ndio huyo, ndio mshauri katika masuala ya kisiasa katika ofisi yake.
Ehe. Ehe. Okay.
Naam.
So ofisi yako iko wapi exactly?
Niko State House.
Uko State House ndani?
Niko State House ndani.
Aha.
Yaani mimi Mgiriama natoka hapa asubuhi naenda ofisi.
Ehe. Eh.
Jamani.
Ndani ya Ikulu.
Ala, ndio hiyo basi sasa.
Suit, nice suit, nice suit, nice suit.
Asante.
You never disappoint. Eh? So
Unajua lazima ujipange ukae kaa yeye bwana.
So mnaonana kila siku?
Tunywa chai pamoja asubuhi akiwa yuko lazima.
Oh, kila siku asubuhi. Ehe. Mnakunywa chai pamoja.
Sasa utamshauri ukiwa wapi?
Okay. So unamshauri nini exactly?
Sasa kadri ya mambo mengi yanavyoendelea katika siasa, tuko wengi, lakini katika mambo ya kisiasa tunaangalia nchi vile inavyoenda, pale ambapo tunaweza kufanya, hasa katika mambo tuliyoyarithi.
Naam. Mhm. Naam. Aha. Naam.
Unajua ukiwa uko nje, unajua rais alikuwa naibu na akafika wakati akawa hayuko tena na hayuko ndani.
Aha. Okay. Aha. Aha.
So kinachopangwa we haujui, unafanya kuona mambo yanaenda vile yanaenda.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa umeingia uko ndani, umepata hapa kuna budget, kuna wanasiasa ni hivi, kuna mambo mengi ambayo yanapaswa kufanya.
Ehe. Ehe. Okay.
So tunajaribu kuangalia kila kukicha, hili tufanyeje kwanza?
Mhm. Okay.
Je, linamwathiri vipi mwananchi?
Naam.
Je, hapa tutalipeleka namna gani?
Mhm.
Shida ilikuwako ni nini?
Mhm.
Shida ilikuwako ni kwamba tulikuwa tunataka kupendeza watu kwa nje, kwa sababu we kama kila siku wakopa na huwaambii watu kwamba naenda kukopa, na wale ambao ni wakuulize hawapo.
Okay. Mm. Mhm. Aha. Mm. Aha.
Sasa kila siku unafanya kile unachotaka, mwisho wa kuisha unapata nchi imefika mahali pagumu.
Naam. Okay.
Sasa anasema okay, sisi hatutalalamika, si tulisema tunataka na tushapata, tujipange sasa hivi hivi tu na ugumu ugumu, lakini tutapanga mpaka tufike.
Aha. Naam. Aha. Okay. Eh. Ehe. Aha.
Lakini tupangaje?
Okay.
Kwanza kitu kikubwa ambacho kinamuumiza mwananchi, chakula.
Naam.
William akasema kwanza, kwa sababu ya masuala ya chakula, chakula huwezi kukopa kila siku, huwezi kununua kila siku.
Mhm. Mm. Ehe. Ni kweli.
Sasa tukitengeneze wenyewe, tuna ardhi tuko nayo, maji tuko nayo.
Ehe. Naam. Ehe.
Yeye mwenyewe ashakuwa kuwa waziri wa agriculture, anajua lile ambalo lawezekana.
Ehe. Mhm. Mhm.
Akasema kwanza tufanye mipango, tuone mbolea ambayo inaweza kufaa na udongo tulionao.
Okay.
Tukaendelea.
Mhm.
Si tulisema tutaleta fertilizer na bei wakulima walikuwa wananunua kwa shilingi 6,500.
Naam. Mhm.
Tukaishusha mpaka 3,500 na tukaifanya ipatikane, tukaigawanya kila mahali, kwa sababu tunataka kwanza tuanze kujitosheleza sisi wenyewe kwa chakula ambacho tuko nayo.
Okay. Okay. Ehe. Naam. Naam. Mhm.
Wakulima sasa walime mahindi, Tuwanunue, tuyanunue, tuyaweke, tuwanunulie wapate pesa.
Okay. Naam.
Na sasa chakula tukianza kuwa nacho, uchumi automatically utakuwa chini, hata kama kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinakutatiza, lakini wari kwanza.
Naam. Wari kwanza, chakula kwanza.
Of course, ukiwa na chakula hakuna mtu atakutisha.
Okay.
Sasa tukiwa na chakula tuko nayo ya kutosha, basi naona tutaanza kupanga yale mengine, mambo ya mafuta, mambo ya nini na kila kitu. Hatuwezi kuvifanya vyote kwa pamoja. Kwanza tuanze hili, tumweke Mkenya na uwezo wa kuweza kuwa anaweza kutosheleza.
Wanasema kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Karisa Nzai, ni serikali ya kulalamika tu. Mshapewa mamlaka hivi sasa. Mambo ya kusema the previous regime, the previous regime, mpaka lini Mheshimiwa Nzai?
Kweli unajua sote tuko katika kikapu kimoja, lakini hata mimi huwa na washauri wenzangu, wacheni kulalamika. Kama rais halalamiki, wacheni kulalamika.
Aha.
Mawaziri nataka wafanye kazi.
Okay.
Hii habari ya kwamba kila siku tunaenda tukimtaja, kama kuna mahali lazima tumtaje, tutamtaja, lakini kama hakuna mahali sisi wacha tuchape kazi, tumtengenezee yule Mkenya.
Aha. Okay.
Tuna manifesto yetu tulitoka nayo, tutahakikisha mkulima maziwa tutapandisha bei. Mtu hapa akiwa na ng'ombe yake na maziwa yake tu yanunue kwa bei nafuu. Tuboreshe zile parastatals zetu kama KCC ambayo ilikuwa iko pesa wawanunulie wakulima kwa bei safi, na kila mtu aanze kuona kwamba ala, kumbe kuna faida ya kuwa na mambo haya.
Okay. Aha.
Affordable house ambazo zilikuwa zimekwisha. Hiyo project ilikuwa imeanza vizuri, ikaenda ikamalizwa, watu wakaachana na mambo ya kuambia Wakenya tutawapatia nyumba, tunaenda kuwapatia BBI.
Okay.
Sasa BBI pesa tulikuwa tunaenda kuharibu. Sasa tuache hiyo, sisi we are back in track ya kusema kwamba nyumba tutazijenga na kila Mkenya apate. Jana nilifurahika nikiwa kwa gari.
Ni ya kila Mkenya. Okay.
Jana nilifurahika nikiwa kwa gari, nikasikia redio moja inasisitiza kufundisha watu jinsi ya kuzipata zile nyumba.
Okay.
Hakuna kitu ya raha katika hii dunia. Hata sisi neno la Mungu linasema mzee mwema huwekea urithi wana wa wana, sio kuwawekea vibanda, sio kuwawekea huko mahali ambapo huna hata hati miliki.
Naam. Okay.
Lakini hapa unafundishwa, huna haja ya kamati, huna haja ya kujulikana, huna haja ya kusema ati paka niwe najua mtu. Kwa simu yako utaweka, utagoogle, utapewa namba, utaanza, utaapply ile nyumba, una uwezo nayo uweze kupata, uende uchukue nyumba yako nawe uwe mwenye nyumba huko.
Aha. Oh, huu ndo mpango ambao mko. Okay. Na si kwamba mtakuwa mnalazimisha mtukate katika payslip zetu na wengine hatutapata hizo nyumba. Na kuna wengine wanasema I don't need a house. Why do I need a house for what? Mi nishafika retirement age, niko sawa tu.
Zulu, unless mtu awe hana akili nzuri.
Naam. Okay.
Kwanza unajua wale ambao wanakatwa, tulisema lazima tupendane na hii nchi lazima tubebane.
Okay.
Kuna yule ambaye ana mshahara, ako na mortgage, ako na nini. Tunakuuliza 1.5% tukate, ili yule anayekaa mabanda, yule anayekaa duni, na yeye akae sawa. Unajua wakati unapo
Sasa mimi ndo narauka hapa Mheshimiwa Nzai. Ning'ang'ane nifike hapa saa 11 asubuhi.
sawa
Munikate mimi kwa sababu mnataka kujengea mtu mwingine.
sawa. Sasa tunakuuliza, unajua ukikaa wewe ni tajiri na unazungukwa sana na maskini, wewe utakaa na amani?
Okay. Hapana.
Sasa kwa nini tusimsaidie? Na ile pesa si kwamba ati tunapokukata wewe, si kwamba ati tukimjengea wewe yeye, wewe tumekunyima pesa yako.
Okay.
At your time, kama hutaki nyumba, si pesa zako unaziclaim, utazipata mwenyewe.
Okay. Aha.
Lakini wakati ule, of course, hii serikali ya wazi bwana.
Serikali itarudisha hiyo pesa? Okay.
Hii ni serikali iko na uwazi, na tunajaribu kufanya hivyo ili kwamba tusaidie kila mtu ambaye ana mahitaji.
Okay.
Hebu nikuulize Zulu, ukweli kabisa, pale Bangladesh, pale Kibera, kweli yale maisha ya wale watu ambao wanaishi pale, lakini tutawalazimisha kwa uzuri ili mtu na yeye akae kama mtu mwingine.
Naam. Naam. Okay.
Kuishi maisha hii unaishi mara moja tu hapa duniani, ile ingine kama hujajipanga huko mbele, sasa utachagua waenda mbinguni ama waenda pande ile ingine.
Ni kweli.
Lakini tunakulazimisha ukiwa hapa duniani ukae sawa, kwa sababu tutamwambia Zulu, Zulu tutakukata hii kidogo ili tumpe yule.
Okay.
Lakini kama wewe hutaki kuoa, Na huna watoto ambao unataka kuwaachia nyumba, maana hutaki nyumba. Wakati wako wa kuretire, chukua pesa zako, tutakurudishia.
Okay.
Lakini by that time tutakuwa tumemjengea Karisa, tumemjengea Katana, tumemjengea Onyango, tumemjengea Njuguna, naye ana nyumba ambayo amepewa nafasi ya kuapply.
Okay.
Huna haja ya kamati, huna haja ya kumjua nani, wewe kupata nyumba.
Okay. Hii pesa itatumika kwa njia ambayo inastahili, manake tatizo lingine ambalo limekuwepo katika hii taifa, Mheshimiwa Nzai, ni mambo ya ufisadi.
Ipo.
Na unajua ya kwamba rais mwenyewe Dr. William Ruto pamoja na mwanachini wake Rigathi Gachagua walikuwa na wingu la walikuwa na hiyo, tunataka kutumia neno wingu, walikuwa na hilo wingu ya kwamba ulikuwa ukimwangalia hivi kuna tetesi za kwamba hawa ni wafisadi.
Wamuita fulani. Sikiza, kuna wakati William aliwaambia hii mambo ya kuibiwa pesa, ufisadi, ni kwa sababu pesa ziko nyingi na hazitumiwi kwa ile njia inafaa.
Naam. Okay. Okay.
Serikali yetu itakuwa hakuna pesa za kuiba kwa sababu kila shilingi imepewa kazi ya kufanya. Wewe kama tuna pesa, tunaenda kujenga, utaziiba ukiwa wapi?
Okay.
Ziibe wakati unataka kujenga hinges, ziibe wakati unataka kutengeneza milango, lakini zina kitu inafanya. Sasa hii pesa za kuwa mayamaya, mayamaya sijui ni Kigiriama ni Kiswahili, lakini yani zikiwa nyingi hivi hivi, sasa hapo ndio unapata watu wanapata nafasi ya kuzichorea mchoro waziibe.
Yani zikiwa nyingi. Okay.
William alisema hakuna pesa ya kuchorewa mchoro hapa, pesa tulionayo ni ya kufanya hii kazi.
Okay.
That's why sisi tunasisitiza katika hiki kipindi chetu cha kwanza tumfanyie mwananchi mpaka mwananchi mwenyewe aseme, ah, kweli mlisema nyumba tumepata, mlisema health mmetutengenezea, mlisema kuboreshwa kwa mipango miundo misingi tumeshafanya. Na kile kitu ambacho kinanifurahisha na naona kwamba kitakuwa ni tutakuwa tumescore pakubwa ni kurevive Galana Kulalu.
Okay. Muna mpango wa kuirevive tena?
So already iko kwa process.
Okay.
Hizi ekari 10,000 za kwanza tukizilima, then kuanzia Septemba hapo kuendelea huko mbele tuko na 10,000. Then kuna ile 30,000 ambao tuna baada ya Disemba ambao rais amesema hiyo ndio tunataka kwenda kwenye. Sasa kama hiyo huko kuna wafanyikazi watapata chakula, tutakuwa tunailima ni yetu, na tutakuwa hii Kenya tumeifikisha pale mahali ambapo tulikuwa tunafikiria kwamba afadhali tuwe na mambo mengine yanatutatiza. Na hii pesa kidogo tuna mambo ya masuala ya afya. Do you know, wakati rais alisema ilikuwa inaonekana kama ndoto.
Okay.
Tutakuwa tunawakata wa watu ili pension ya mzee anaposave hii pesa ni yake. Kuna nchi kama Seychelles hapa, Mungu akikupa umri ukifika miaka 65 husumbuki tena na mambo ya malipo, kwa sababu una pesa ambayo ulikuwa kando na ile pension scheme, uko na mpangilio ambao kila Mkenya atakuwa anaweza kupata, anaweza kulipwa.
Okay.
Unakula, unapata. Unajua ukiwa mzee na kama hujajipanga ama labda pengine mambo ilienda mbaya njia moja ama nyingine, lakini una kitu ulichokuwa umeweka sasa, ama serikali imekuwekea sasa, na wewe unaenda kila mwisho wa mwezi unaenda ukichukua kitu.
Naam. Naam. Okay.
That is the Kenya we are looking. Hiyo ndio Kenya tunayoitafuta.
Okay.
Hii ndio Kenya tunayoiangalia kwamba twaweza kujiwezesha sisi wenyewe bila kushurutishwa na mtu na tukawa sawa.
Okay. Mheshimiwa Nzai, critics wanasema hii ni serikali ya maombi na mipango tu. Mipango, tuko na mpango, tuko na mpango. Bas.
Nyumba hatujengi Zulu.
Okay.
Ni mipango hiyo. Galana Kulalu tumeanza kuilima, ni mipango hiyo.
Okay.
Tumeanza kuambia watu kuhusu mambo ya health ambao so unaona waziri sasa amechacha. Ule ufisadi ulikuwa unatengenezwa kule umeanza kuondolewa. Hiyo mipango.
Okay.
Sasa tunafanya. Critics lazima waweko, na ndio sababu tulikuwa tunataka Raila Amolo Odinga tumfanyie ofisi ya kihalali.
Okay.
Wacha hii mambo ya kuwa anaenda tu kwa barabara kupiga kutueleza. Sasa wabunge walichaguliwa waende bunge waweke sheria ama ni warudi barabarani tena waulize wananchi vile ambavyo watakwenda watafanyia. Sasa tungehitaji kwamba tunapokosolewa tunakuhitaji kule kukosolewa.
Okay.
Kwa sababu kukosolewa ni njia moja kutusaidia kuelewa ni wapi. Mchana naweza nisikubali, lakini usiku nikaangalia ni kweli hapa napaswa nifanye hili na hili, maana ni yetu sote hii Kenya. Hii Kenya si ya mpinzani wala hii Kenya si aliyeko kwa serikali.
Okay.
Sote ni yetu. Zulu, ungekuwa kukiwa na amani, warauka vizuri, waja kazini, wapata shilingi yako. Kukiwa na chaos kama sasa unaambiwa kesho utapita, Wewe utakuja hapa kazini?
Hatuwezi kuja. Kwa hivyo hii ni serikali ya kila mtu, si ya shareholders peke yake.
Hapana. Yini? Hapana.
Maanake Deputy President alisema hivyo ya kwamba hii ni serikali ya shareholding hii.
Shareholders ni vyeo. Shareholders ni vyeo.
Okay.
Kama tuko na umoja sote tu sawa, lakini ikifika mahali pa kupeana vyeo ni wale waliotoa nyingi.
Okay.
Na lazima tukubaliane because how wewe
Okay. Kwa hivyo mnakubali ya kwamba hii ni serikali ya shareholders.
Zulu, mtu ulipopanda ndipo unavuna.
Naam. Naam.
Wewe ulinipinga, wataka nikupe kiti kwa nini?
Si ni serikali ya kila mtu.
Wacha si nikutengenezee nikutengenezee masuala ya sawa, tuendelee mbele.
Okay.
Lakini masuala ya kusema unataka kuwa waziri na wewe huamini, hukuamini ideology zangu, yani ile philosophy yangu na mipangilio yangu hukuiamini, then nikikupa si utaizamisha.
Okay. Naam.
Lazima wale ambao nilitembea na wao tukakubaliana, tukashirikiana, tukasema twende na hii manifesto yetu kwa mwananchi, twende tukamuombe kura.
Naam. Okay.
Sasa mtu wa bottom up, yule mtu wa bodaboda. Juzi tulipowaambia kwamba tunawatengenezea, kwani watu walikuwa wanafikiria baada rais ameingia, kesho kutwa tayari kutakuwa tumeimplement kila kitu. Tunavifanya kutoka wapi? Si tulikuwa lazima tuende polepole. Sasa mnaona watu wa bodaboda tumewapanga, insurance zao, vitu vyao ambavyo vinaendelea, pikipiki zingine zinakuja ambazo zitakuwa sasa za kutumia mafuta, ni za kuhakikisha kwamba wanapata faida, kwa sababu kama hutumii mafuta si utakuwa na heri.
Inachukua muda. Aha. Okay.
Maanake utakuwa una fedha ambayo unaisave kulingana na ile kazi ambayo utakuwa umefanya.
Okay.
Kwa sababu pikipiki zile zinakuja, ni njia moja tuliwaahidi watu wa bodaboda, na huko ndio tulianzia.
Aha.
Sasa tunawapanga wakuwe sawa, halafu tupange wamama nao. Na wamama tulishawapanga.
Aha.
Hata ni vile tu wabunge hawataki kuona kama hiyo tuko sawa.
Okay.
Tuko na kitengo maalum na tulichagua msichana mmoja anaitwa Barayani. Pale Fatuma Barayani ndiye anasimamia pesa za wamama, anasimamia pesa za vijana.
Fatuma Barayani, naam.
Youth fund ziko. Lakini unajua Wakenya ama watu wetu walizoeshwa siasa ni pesa za kupewa, si za kujifanyia kazi.
Okay.
Sasa hizi pesa tuko nazo katika serikali. Mjiunge mkiwa kikundi kama wamama, mjiunge mkiwa vijana, mjiunge ukiwa hata peke yako ukiwa uko sawa. Kazi zile ambazo tunatoa kama hizi za kazi za kujenga hizo nyumba, nenda ukapewe contract kule ya kujenga hedges, ya kujenga milango, utakwenda nayo katika hapo kwa hiyo youth fund.
Okay.
Uende ukapewe pesa, uanze kujitengeneza, uanze kujipanga maisha na wewe yawe sawa kama wale watu wengine.
No.
Hakuna mtu atakaa atakupatia pesa ya bure. Unajua watu wanapewa pesa. Sasa pesa tunawaambia ziko, watu hawataki kwenda kukopa. Sasa kama hutaki kwenda kuchukua, nani atakupea? Na si unasema niliambiwa kwamba kuna pesa.
Up.
Yani hii serikali ikiingia pesa ziko, lakini ukachukue na mpango, tukukopeshe, ufanyie kazi, urudishe mwingine apewe, na maisha yaendelee.
Okay. Okay.
Lakini ukiwa utakaa tu unangojea ati kwa sababu tulikuambia kutakuwa UDA pesa mfukoni. Sasa pesa mfukoni ulikuwa utatoa, kwani hata Mungu tu azishukishi? Lazima ukazifuate, uziombe, uwe na mpango, usaidike.
Juzi tu kuhusiana na wale ambao mlikuwa mmesema, nafikiri hao pia walikuwa ni shareholders, Mheshimiwa Nzai, the 50 CAS, na mahakama ikasema no, this is wrong. Yes.
Na sisi tunaitii. Sisi tuna
Mmetii uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo hawa hawana kazi.
wangoje. Si tutaapili tu. Tutaapili koti, tuiulize kwa nini tunataka hao. Basi wakisema ni sawa, koti kituruhusu, tutawaajiri. Koti
Mahakama ikikataa,
tutawatafutia mahali pengine.
wapi hapo?
Si bado nafasi ni nyingi. Hii serikali bado ni kubwa sana.
Okay.
Hata hatujafika robo. Hata hatujafika robo.
Okay.
Wengi wote watapata kazi wale.
Ah.
Wote tutawapanga.
Aha. Okay.
Kuna wengine wanamaliza board zao, kuna wengine watataka kuna mabalozi, kuna nafasi nyingi bado ziko. So hakuna mtu amepotea, hakuna mtu amezama.
Lakini wale si watu wa bodaboda wale, wala mama mboga.
Kila mmoja tutamwangalia uwezo wake.
Okay.
Tutamweka pale kulingana na uwezo wake.
Aha.
Kama kuna yule anastahili anaweza kuwa balozi, tutasukuma balozi. Yule anaweza kuwa chair akawa ana nafasi nzuri ya kufanya, tutamtafutia mahali. Kwa hiyo hii serikali bado ni kubwa.
Okay.
Kila mmoja atapa. Kuna wengine tayari wameshasema hata sisi hatutaki hiyo, tunataka biashara.
Okay.
Kuna wengine wamesema hatutaki huko, tunataka kuona mahali ingine.
Mheshimiwa Nzai, ulisimama kiti cha ubunge Jomvu, kaunti ya Mombasa, na bila shaka wananchi wako wanakuzungumzisha bado, wanakuambia yale ambayo yanajiri.
Ndio.
The truth of the matter is things are not good katika taifa la Kenya hivi sasa. Tuwapatie muda mpaka lini, Mheshimiwa Nzai? Wakenya wanaumia, that is the truth.
Kuumia kuko mara nyingi wanaumia wakisema nini?
Naam.
Unajua sasa
Wanaumia wakisema bei ya gharama ya maisha imekwenda juu, na tukiambiwa kwenye upande mwingine huku rais anasema tupatieni muda. Tuwapatie muda mpaka lini? 5 years?
Zul, sisi tumesema sasa kama baada ya mwezi unaokuja mahindi itavunwa, watu itatoka shambani, chakula itashuka.
Naam. Okay.
Masuala yale mengine yote ya kiuchumi kwa sasa si ya Kenya peke yake, yako katika ulimwengu mzima. Dola ikiwa ina shida, na dola sio pesa yetu, ikiwa wenye kuicontrol itakuwa wakitupatia. Na ukumbuke juzi nilikuwa nasikia PS wa energy akieleza sisi tulipokuwa tunakopa, hatukukopa, tulikopa na Kenya shillings.
Naam. Okay.
So, wengine ilikuwa ni dola. Sasa wakati wa kulipa unalipa na dola. Dola iko juu. Na kama dola iko juu, lazima upandishe kile ambacho kiko ndio uweze kulipa kulingana na ile deni ambayo ilikuwa imekopwa. So hii mambo ya dola kuwa maisha gharama imepanda kwa sababu ya vitu kidogo ambavyo viko na ni muhimu, hasa especially mafuta ikipanda, karibu kila kitu inapanda. Lakini kadri nchi ilivyo na mambo vile yalivyo, yatakwenda yatabadilika. Na kule kubadilika yatabadilika kwa Kenya nzima ama kwa ulimwengu mzima.
Okay.
Wenye kuizuia dola wakiwachilia. Juzi tulipokuwa tunawaambia wacha tukope mafuta, si mbona ilitoka kidogo? Sasa ni kumaanisha kwamba kama vile tutakavyoendelea, itakuja nafasi ya kwamba kila mmoja tutaweza hiyo mambo ya chakula, mambo ya vitu kupanda vitashuka.
Okay.
Naamini si kwa muda mrefu, lakini hatuwezi kusema kwamba tutaendelea kukaa hivi.
Okay. Kuna matumaini mbele.
Rais ako na hii Kenya katika moyo, anajua mahali alikotoka.
Okay.
Unajua rais si kama wale wengine ambao walikuwa walipata vitu vingine viko sawa. Yeye anajua because kadri ya vile watu anavyowaona, alikuwa yeye mtu tu wa kawaida. Ni Mungu tu neema imemwajalia na bidii amefika pale alipofika.
Naam. Okay.
Kwa hivyo watu tukizungumza kuhusu mambo ya shida ya chakula na vitu bei kupanda, yuaelewa zaidi ya kumshinda kila mtu.
Okay.
Kwa hivyo mambo yatakuwa sawa Zulu, jipe moyo.
Okay. Wacha tuendelee kujipatia moyo. Juzi tulikuwa na wakili Willis ndani ya studio, Mheshimiwa Nzai, na akaa anasema kwamba wamefanya uchunguzi na there's a high chance, wanasema kwamba Kenya haidaiwi. Ili deni ambalo linasemekana hapa, hakuna kitu kama hicho, hakuna deni, deni lishalipwa, Mheshimiwa Nzai.
Si ukweli, lakini unajua unaweza kuwa uko na deni lakini ukawa walimanage lile deni.
Okay. Aha, okay.
Si unaona rais juzi wakati alipokuwa amewaambia watu wangu, watu wafanyikazi wa serikali, akawaambia sikizeni, afadhali nyinyi wa Kenya msubiri siku 10, lakini tulipe ile interest ambayo tuko na tunadaiwa.
Okay.
So ni kumaanisha tukishalipa ile interest tutakuwa katika ile normal ya kawaida ambayo tunaweza hatutakuwa katika red line ya kwamba ati Kenya wakikopa hawalipi. Na haisemi ni William, ni rais aliyekuwako.
Okay.
Na kama ni rais ni hicho kiti, si yeye kama binafsi.
Okay.
So mipango alionayo ni kusema kwamba wacha tulipe madeni on time ili tujipange wenyewe, tujiongeze katika collection yetu katika Kenya, ili tukiwa sawa tutakuwa tunaweza kuheshimiwa na kuaminika. Mtu mzuri ni yule anayekopa na akalipa. Lakini sasa kama ulikopa na hutaki kulipa, maneno itaenda namna gani?
Inakuwa kidogo changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Mheshimiwa Nzai, mchakato wa kuanza kukusanya sahihi 15 million umeanza.
Sawa.
Na zikifika labda hizi 15 million.
Kwa sheria ipi? Lakini waacha waendelee. Ni njia moja ya kujifurahisha.
Okay.
Sijaona mimi rais aliye katika kiti anaweza kwenda kusolewa na unajua kama kwa kweli mimi sioni kama mzee ako honest, kwa sababu hii miezi ni kidogo sana.
Okay.
Kwani tulikuwa tunataka kufanya drama gani? Lakini pia tunamheshimu kwa sababu alitaka hata yeye na akakosa.
Kwa hivyo bado ule uchungu upo wa kukosa.
Okay.
Kwa hivyo ni kama yajaribu kila njia kile kitumbua kitie mchanga, lakini kwa mapenzi ya Mungu, na sisi tunamwamini Mungu.
Aha. Aha.
Hatukupata kwa sababu tulikuwa tunastahili. Mungu alitaka tupate kwa sababu wao walikuwa wengi, walikuwa na serikali, walikuwa na deep state, walikuwa na kila kitu anayeitwa.
Okay.
Wao unakumbuka mpaka maneno mzee wetu ndugu ya Mheshimiwa Raila, mzee Oburu, alisema kama siku zile tulikuwa ni sisi tu, na sasa tuna deep state, tuna kila kitu, kwa nini tusishinde?
No. Ehe. Okay.
So kushinda kwetu sisi ni Mungu aliyetusaidia, pia atatupa hiyo hekima. Ombi langu ni kwamba Mungu ampe hekima rais na mawaziri na wote na hata hao wazee wengine ambao wako nje. Kama una jambo zuri ambalo unaweza kutusaidia katika njia ya sawa, tuliweze kulifanya, tuiboreshe hii Kenya. Nimetangulia kusema kwamba hii Kenya ni yetu sote, sio ya watu fulani, si ya kabila fulani, si ya watu fulani ambao wako. Ndio nikakwambia wacha tukate wale wanaolipwa mishahara hiyo 1.5% ili tuwashughulikie hata wale ndugu zetu wengine wasijione nao wako duni.
Okay.
Nafikiri hapo tutakuwa tunaelekea mahali pa kupendana na kuwa kitu kimoja.
Okay. Kesho wanarudi tena barabarani, Mheshimiwa Nzai. Wali announce hivyo na wakasema kwamba tomorrow wembe ni ule ule tu.
Zul, mimi saa ingine nataka ni jambo la kunishangaza. Unajua kurudi barabarani, kwenda barabara haijaondoka. Barabara iko pale, atarudi, ataenda.
Okay.
Lakini kunayo sheria pia ambayo ni vizuri kuitegemea. Na nafikiri ile katiba vile ilieleza ni kwamba huwezi kupata watu katika off guard. Hata kama sheria imesema kunao uhuru wa kuandamana, lakini bado unapaswa, kuna vipengele ambavyo unapaswa uvifanye. Lakini wao hawataki kufanya, wanataka kuprovoke polisi. Sasa wewe kijana ambaye uko hapo, unaambiwa utoke, uende ukaandamane. Unaenda kuandamana, utalipwa shilingi 500. Lakini kumbuka shilingi 500 ama 1000, hata na iwe katika juu, 1000 utakaolipwa na maisha yako. Because utaenda pale kwa sababu hamkufuata sheria, hamuna uniform, hamkusema mtakuwa hapo mpaka saa ngapi, hamkusema mnataka barabara gani mfuate, hamkuwa mna, ili muwapatie nafasi polisi wajipange. Hawa watu wanakuja kukutana Jacaranda. Saa ngapi? Saa fulani. Ni watu wangapi? Ni watu fulani. Hawa watu wako na uniform za mipangilio yao.
Okay.
Wanasema tukitoka hapa mpaka saa fulani tunataka kwenda ofisi ya rais, tunataka kwenda wapi? Ili polisi wapate kupeana njia na nafasi ya kutokuzuia Wakenya wengine kutofanya biashara, ili wafanye biashara zao.
Okay.
Wanajua kutoka saa 2 mpaka saa 3 ama saa 4 hii barabara itafungwa kwa sababu itakuwa ina watu wanaandamana. Hawasumbui huku, hawasumbui kule, iko na mpangilio. Lakini wewe, kwani polisi akipaki gari barabarani amekwambia usipite? Wewe unampiga mawe. Sasa yeye pia ni binadamu. Unamprovoke mwenyewe. Alafu kwa sababu pia sheria haujafuata, wewe unataka kusema serikali inanionea. Hatuonei mtu. Lakini sasa mimi ningewauliza vijana, jipeni shughuli. Hawa wazee wako na pesa.
Okay.
Hawa wazee wanaowaambia wako sawa. Hawa wazee wanaowaambia wamejipanga, wako na mortgage, wako na manyumba, wengine wanaishi Makaren, sijui Kitisuru, sijui wapi, wengine wanaishi mahali ambako ni kuzuri. We hauishi huko, unaishia hiyo 1000 ambayo umepewa na unangojwa na wakora, watu wengine juu hata wakora wataingilia na humo ndani waweze kuwadhuru na familia yenu itapata tabu na hautakujalipiwa hospitali. Si ulisikia wengine mtu unakanyagwa, unaenda hospitali, familia yako unaiwacha, watu wako hakuna mtu atakuja kukuangalia, wala hata huyo bili ya hospitali hutalipiwa. Watachanga jinsi ya kukutoa. Usiende, waache waende peke yao.
Okay. Alright. Hiyo ndio ujumbe ambao unapatia vijana hapo, Mheshimiwa Nzai.
Usiende kuandamana, waache hao wazee waende peke yao.
Okay.
Na wakikwambia ati kwa sababu gharama ya maisha iko juu, warongo wao. Walikuwa wapi? Kama mlikuwa wanaambia hivyo, si wangeshindana hizo kura wakashinda wao wakawa?
Lakini si hata wakati ambapo tunamlaumu former President Uhuru Kenyatta, naibu wake si alikuwa Daktari William Ruto?
Alimfukuza. Hakuwa na yeye.
Hakuhusishwa chochote, hakuwa na yeye. Baada ya kuoa ameenda kuchukua Raila Amolo Odinga 4 years down the line. Alikuwa haingii State House, hakuna mahali anaenda. Ni ile katiba ilikuwa imemfanya tu, alikuwa Karen akifanya mambo yake. Akasema oh, haya basi wewe endelea na huyo mwenzangu, wacha na mimi niende nikaombe. Na ndio akazunguka akiomba kura mwenyewe. Ndio nikakwambia William anaielewa hii Kenya vizuri. Hakuambiwa na watu, alizunguka. Wewe unaweza kuimagine mahali kama Jomvu, mahali ambao hakuja kuwa na hata president alikuwa ndao. Tulimsukuma siku moja Uhuru akakuja peke yake kutoka hii dunia iumbwe. Lakini Ruto alikuja huko karibu mara 8 kuja kwa akija sasa kama vijiji vyote vya hii Kenya nzima alizunguka, anajua hapa kuna nini, hapa kuna kina nani, watu wana shida gani, watu hapa wana shida ya title, hawa wana shida ya maji, hawa wana shida ya afya, hawa wana shida, anaelewa.
Nakumbuka. Okay.
So hii maneno tutaipanga.
Alright.
Zul, tutakutengeneza.
Okay. Naona zimesalia kama dakika 6 hivi kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi, wakati ambapo tunamalizia malizia. Mheshimiwa Nzai, rais ni mtu aina gani?
Rais mtu muungwana sana. Oh, kama kuna mtu ana roho safi na mtu hawezi sahau watu wa kwanza, sijui mimi aliumbwa namna gani. Hiyo ndio sijaweza. Nakumbuka siku moja tulikuwa watu 600 State House. Na yeye ndiye alikuwa anapeana introduction.
Okay.
Alitutaja kila mtu mmoja jina lake kamili. Karisa Nzai Munyika kutoka Mombasa County, anatoka Jomvu constituency. Tukiwa 600. Kila mmoja alimtaja na hajashika karatasi wala. Alafu ni mtu mmoja ambaye anapenda kusikiza.
Okay.
Nampenda anasikiza.
Anasikiza. Okay.
Anasoma message ukimwandikia. Simu anaweza asishike kwa sababu ya shughuli na whatever.
Okay.
Lakini simu anashika akiwa na nafasi.
Okay.
Message anasoma. Ukimwandikia chochote, either unampongeza ama unamcritics, yeye anasikiza, anajua kweli hapa na hapa, na akiangalia ujumbe, alafu anajua, unajua yeye ni mtu ambaye anajua kila mtu. Hasa huko kwa vijiji, ana watu wake. Hata Zulu kule kwenu ana mtu pale ambaye akimpigia atamwambia Zulu ni nani.
Aha.
Sasa ni mtu ambaye anatupenda, anaipenda hii Kenya, na ni mtu anasikiza, na kiongozi mzuri ni yule ambaye anasikiza. Na baada ya kusikiza anapenda ukimwambia jambo pia umpe suluhisho.
Ah, okay.
Wewe usipige kelele tu ati oh unaruka. Ukimzungumzia kuna shida fulani, anakuuliza basi solution nini? Sasa wewe ukimpa, mpe na suluhisho, kitu yako utaiona imefanywa.
Okay. Aha.
Ndiyo rais tuliye naye, anayetupenda, anayetujali, ni azunguke kisha arudi nyumbani aangalie ni nini hili ambalo tunaweza tukalifanya likaboresha watu wetu.
Okay. Kwa hivyo mara nyingi ukimshauri, manake wewe ndo mshauri wake wa masuala ya kisiasa, anasikiza.
Ananisikiza sana. Wacha kunisikiza, kando na kunisikiza ananipenda.
Okay.
Wewe unaona sasa kama huyu mtu wewe unajua mpaka sasa leo hii ni redio iliyoko katika Kenya mzima. Watu hata hawajui Karisa nani. Si kama ni bottom up. Si mimi ndiye mtu wa bottom up.
Okay.
Yaani mtu hata sijulikani, mtu ambaye hata watu hawanijui. Yaani
Ah, Mheshimiwa Nzai, mambo yako yako mazuri bana. Labda hawakujui lakini mambo yako ni mazuri.
mimi nimetoka huko bottom up. Sio hatukuwa na jina kubwa kama yale majina ya wengine.
Aha. Okay.
Tuliweza kuchukuliwa kutoka huko chini ili tusongee mpaka tupande, tufike mahali tunaweza kushauriana, tunaweza yani unafikiria yule rais akifikiria hivi, alifikiria Karisa. Kama si kwamba yeye ni mtu wa wale watu wa bottom up, mimi ningepatana wapi nafasi? Hata ningejulikana wapi? Lakini nampenda kwa sababu anawapenda Wakenya. Na mimi niko tayari kumshauri kwa kuhusu Wakenya watakavyosaidika.
Okay. Na umetuhakikishia hapa leo asubuhi ya leo Wakenya wanakusikiliza na umewahakikishia kwamba mambo yatakuwa mazuri katika taifa la Kenya.
Ndio itakuwa sawa. Tusipokuwa na tumaini, huna haja ya kuishi dunia. Lazima tuishi na hope, lazima tuishi na tumaini.
Naam.
Na mimi najua tumaini lipo na njia ipo.
Okay.
Na kwa sababu njia ipo, definitely kutakuwa sawa.
Okay.
Asante.
Sawa sawa, na bila shaka ni Mheshimiwa Nzai. Hivi sasa umehamia Nairobi sasa?
Niko Nairobi, lakini kila weekend napenda kwenda Jomvu, mahali nili contest.
Okay.
Unajua waliniangusha, kumbe walikuwa wananisaidia. Ningepata wapi kuwa mshauri wa rais, nikawa nakaa State House kama ningepita.
Ehe. Eh. Eh.
Unajua, by the way, unajua uzuri ya hii ni kwamba hii dunia ni duara.
Ehe. Eh. Ehe.
Lakini mimi napenda watu wa Jomvu sana, nawapenda sana.
Okay.
Nitajaribu pale naweza, tusukumane na wale wengine viongozi, tuhakikishe nao maswala yao ya ardhi yameshughulikiwa, maswala ya maji yameshughulikiwa, maswala ya barabara, ya miundo msingi tumeweza kupata.
Mm. Mhm. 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 No.
Basi kwanza lile kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji kuwa na hospitali, kwa sababu vile hospitali vidogo, referral moja ikiwa pale Jomvu, naamini itaweza kupunguza msongamano mkubwa ambao uko Makadara.
Mhm. Mhm. Okay.
Shukrani sana.
Karibu sana. Na kuna 2027 mpango ama kwa sasa wacha ushauri rais tu?
Wacha nifanye kazi bwana. Hiyo 2027
Hautapigania?
sijui.
Mike Nyagoka yuko nasi. Mike, kuna swali labda?
Sasa acha niulize tu swali la kizushi.
Ehe.
Rais akikosea tukulaumu wewe ama tumlaumu rais?
Hamna sababu ya kumlaumu rais kwa sababu si ana watu wake. Lakini mimi kwangu ni kumshauri, uamuzi anao.
Okay, wewe unamshauri.
Unajua mimi kwangu ni kumshauri lakini uamuzi
Anao mwenyewe. Unajua huo ndo uzuri.
na ndio jukumu langu.
Huo ndo uzuri. Unaweza kutoa ushauri, aidha mtu atachukua ama hatachukua.
Lakini huyu ashika mwanafunzi mzuri.
Huyu anachukua wa. Okay. Asante sana Mheshimiwa Karisa Nzai Mnyika ambaye ni mshauri wa Rais Dr. William Ruto katika masuala ya kisiasa. Asante sana kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu. Na tutafutana mara kwa mara kadri ambavyo mambo yanazidi kuendelea, tuje angalau tuzungumzishe wa Kenya, manake haya matumaini ambayo umeyazungumzia Mheshimiwa Nzai, uzidi kuwapatia Wakenya hayo matumaini.
Asante sana Zul, asante msikilizaji, pia nashukuru ukiniita, I'm available.
Asante. Anytime. All right. Asante sana, tumekuwa katika bunge la maisha.